Wow, maisha ni mafupi sana, lakini mimi maisha nayaona ni marefu mno. Ila kwa wewe ambao unaishi kwa maisha ambayo ya kufikiria kwamba kesho nitakula nini, leo nitakula kitu gani, si mtoto wangu ataendaje shuleni, si no, mimi siishi hivyo. Sasa hii video ni ya muhimu sana katika maisha yako, ya muhimu mno. Wow, hivi watu wanawezaje kuwa matajiri? Hilo ndio swala la kujiuliza kwa kila mtu. Kila mtu anajiuliza hilo swali, wanawezaje kuwa matajiri? Hivi mtu huyu anawezaje kuwa na nyumba kubwa kama hii? Hivi mtu huyu aliwezaje kuwa na gari la kifahari kama hili? Mtu huyu aliwezaje kumiliki wanawake wanne watano, akawahudumia vizuri, wakaishi vizuri? Aliwezaje? Hii yote unajiuliza sana maswali mengi mno. Nakupa hii siri. Tafuta connection. Na sio connection, tafuta sehemu sahihi ambayo itakusaidia katika maisha yako. Hakika utafanikiwa. Misimamo ulionayo, huenda umetengeneza misimamo na mikakati umeitengeneza ya misimamo yako kwamba mimi sitafanya hivi. Kumbe kuna baadhi ya watu wa muhimu ambao umeshawapoteza na hawawezi kukusaidia kwa sababu wamesema mwacheni akae hivyo. Achana na hii kauli ya kusema kwamba kwani yeye ni Mungu? Kwani yeye ni nani? Mungu ndo atanipa mafanikio. Mungu yupo. Ipo siku Mungu atanipa gari, ipo siku Mungu atanipa fedha, ipo siku Mungu ataniwezesha, ataniweka mahala ninapopahitaji. Kaka, hizo kauli achana nazo. Mungu huyo huyo unayemsemea wewe anawatumia watu ili wakusaidie. Lakini watu hao waliowatumia wakusaidie kwenye maisha yako umewakataa, umeweka misimamo yako. Subiria hapo hapo kitakukuta. Eti unaona aibu kufanya hivi kwa sababu baba ataniangaliaje, mama ataniangaliaje, jamii itanitazama vipi nikifanya hivi? Sasa unayoipalilia ndo aibu ya kesho, aibu kubwa zaidi ya kile ambacho nataka kukifanya ili uwe tajiri. Wapelekee hiyo clip.